Hapa na mdau wa mpira wa miguu, huyu anafahamika kama Heavyweight Dula. Kubwa zaidi ni kujua namna ambavyo ligi kuu soka Tanzania bara inavyoenda, tukiangalia hili ni duru ya pili ya lala salama. Ushindani umekuwa mkubwa zaidi hasa kati ya Simba pamoja na Young Africans. Ukiangalia Simba na Yanga wanapishana tu pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunataka kufahamu maoni yake kuhusiana na namna ambavyo mbio za ubingwa zinavyoelekea, lakini pia kubwa zaidi tuko hapa kuzungumza mchezo kati ya Simba pamoja na Tanzania Prison. Nini hasa kitaenda kutokea? Ni swala la kusikia nini hasa Heavyweight Dula anaenda kutujuza. Mambo vipi Dula?
Safi, kwema?
Kwema, uko poa?
Mimi niko fresh.
Yes, tuko hapa katika uwanja wa KMC Complex kushuhudia mechi ya Simba pamoja na Tanzania Prison. Tuambie kwa upande wako kwanza, tunaenda kushuhudia mechi ya aina gani kati ya Simba ambao wanazihitaji alama tatu ili kurejea pale msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Unajua kama ulivyosema Simba inahitaji alama tatu kwa udi na uvumba, especially baada ya jana mechi ya Yanga na hawa JKT kwenda sare. Hii maanake ni kwamba mnyama atahitaji kushinda hii mechi kwa hali na mali. Kwa mantiki hiyo, hii mechi haitokuwa rahisi kwa upande wa Tanzania Prison hata kidogo. Na ukijaribu kuangalia, nilitoka kuelezea kwamba Tanzania Prisons ina safu mbovu ya ushambuliaji. Nikisema mbovu namaanisha ni safu ambayo katika timu za ligi kuu 16 yenyewe imefunga mabao 9. Manake ni Pamba tu ambayo imefunga mabao 8 ndio imefunga mabao pungufu zaidi kuliko Tanzania Prisons. Sasa hii ni ishara mbaya. Unaelewa? Ni ishara mbaya, na hasa hasa unapoenda kukabiliana na timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi na ndio timu ambayo inaongoza kwa clean sheet Simba, lakini vile vile ni timu ambayo inahitaji ushindi, manake inataka tu ishinde mechi yake then kila kitu kinakuwa kiko poa. Sasa mimi kwa upande wangu nitaiheshimu Tanzania Prisons kwa sababu nayo ni timu na inataka alama vile vile, lakini sioni kama itaenda kuleta ushindani wa sioni, yani sioni hata nikizoom kwa darubini ya mbali naona wana kazi ngumu sana ya kufanya. Unajua shida moja ambayo mimi nimeinote kwa waandishi wengi na wachambuzi, wanakuwa wanapenda sana kuzidisrespect timu ndogo. Mimi nitakupa mfano. Jana baada ya Yanga kupoteza, yani kutoa sare, manake ndo ni kama wamepoteza, wameangusha alama mbili. Mijadala imekuwa kwamba Yanga wamecheza kama wazee, Yanga ni timu dhaifu, Yanga jana ilikuwa ina performance mbovu. Hivi wewe nani amekupa mandate ya kuanza kuwashushia heshima JKT Tanzania? Kwani wao sio timu? Haihitaji alama. Ile ni timu ambayo inaongozwa na kocha kijana Ahmed Ally. Amepanga mbinu zake, amekuja na game plan ambayo ameisoma Yanga weakness zake, ubora wake, amekaa chini, amekuja na plani ambayo itahakikisha kwanza hawaconcede goli, imemlipa, lakini amekuja na plani ya kujaribu kushambulia lakini haikumlipa. Sasa wewe unakuja moja kwa moja unaanza kusema Yanga walikuwa kwenye siku mbovu, Yanga walicheza kwa kiwango cha chini, Yanga hivi na hivi. Wamelazimishwa kucheza vile kwa sababu timu pia zinawasoma Yanga na zinajua mapungufu ya Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwashauri ndugu zangu wachambuzi, wawe wanaipa pia heshima timu ndogo, especially zinapopata matokeo ya kufurahisha dhidi ya timu kubwa, kwa sababu wasichukulie mazoea mazoea. Hizi timu pia zinahitaji point vile vile. Wewe huwezi ukaanza kusema eti oh, kwa sababu jana Yanga wametoa sare ya bila mabao kwamba basi walicheza chini ya kiwango, lakini hao wao watakuja watamsifia Wilson Nangu ambaye alifanya kazi kubwa sana. Ina maana yule Wilson Nangu ange relax, Yanga si wangepata mabao. Lakini mpaka unatoka unamsifia huyu beki hivi na hivi, huyu beki mzuri. Tafsiri yake ni kwamba alimwaga jasho lake jingi kuhakikisha ule ufanisi wa wale washambuliaji unakuwa mdogo na wanakuwa hawawezi kufunga mabao. Sasa wewe unakuwa na mandate ya kwanza kuwasema JKT oh, wamecheza chini ya Yanga wamecheza chini ya kiwango dhidi ya JKT. Hapana, hizo ni notion mbovu. Kwa hiyo hata Simba mimi naamini watamheshimu kwanza Tanzania Prisons. Haijalishi kwamba ina safu mbovu ya ushambuliaji, haijalishi ni timu inayofanya makosa yakijirudia, lakini naamini wataiheshimu na wataipa respect kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiisumbua mara kadhaa Simba. Sio, unanielewa? Kwa hiyo matokeo yote yatakayotokea, japokuwa sioni kama nilivyosema kwamba Tanzania Prisons anaweza hata akapata sare, haiwezekani. Lakini kwenye mpira usimalize maneno, umenielewa? Lolote linaweza likatokea. Na ikitokea kwamba Simba kapoteza au katoa sare, ikitokea basi watu wasianze kuidisrespect Tanzania Prisons Umeelewa kwamba kwa maneno ya kuonyesha kwamba haikustahili kupata alama, kama itakuwa imekuja na game plan nzuri ya kupata alama. Hicho ndo kilio changu. Kwa hiyo mimi mchezo nautazama kwamba Simba ana nafasi kubwa sana ya kwenda kushinda na kurudi kileleni, na ili litadhihirishwa baada ya dakika 90 za mchezo wa leo hapa KMC Complex.
Kuna jambo moja umezungumza hapo kuhusiana na timu ndogo kupewa heshima yake pale ambapo wanachukua pointi kwenye hizi timu kubwa, lakini ukitazama kwa asilimia kubwa timu ndogo zikikutana na timu za Simba na Yanga zinakuwa zina performance kubwa tofauti na ambazo zikikutana na timu za madaraja ya chini. Huoni kama zinakuwa zinaikamia sana hizi timu kubwa, lakini hawaonyeshi ule ubora ambao unatakiwa, ile ni kukamia mechi, baadaye nguvu zote zinaenda kupotea katika michezo inayofuata kwa upande wao?
Unajua mimi ili neno kukamia sijui mnakuwa mnaliweka kwenye engo gani, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama timu ndogo huwa zinakamia. Mimi nachokiona timu ndogo huwa zinakuwa na nidhamu. Nidhamu especially zinapocheza na timu kubwa. Kwa nini useme zinakamia? Kwa sababu zikija zikicheza nyoronyoro zitafungwa goli 6, goli 8. Kwa hiyo lazima zije na nidhamu. Ile nidhamu kwanza inaanza kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu unamheshimu ule mpinzani. Ana wachezaji wengi wazuri, maprofessional, wametoka Zambia, wametoka Kongo, wametoka Uganda, wametoka wapi. Lazima unavyoenda kuikabili hiyo timu uwe na heshima. Uwezi ukaja ukacheza na Simba alafu timu ya Pamba na Ken Gold, game plan ya kucheza na Pamba na Ken Gold ifanane na game plan ya kucheza Simba na Pamba. Hamna kitu kama hicho. Lazima tuwe na heshima. Umeelewa? Kwa hiyo sasa timu ndogo zinapoipa heshima timu kubwa, watu wanakuja na hizo maneno sasa ya kusema wanakamia. Na hizi haya maneno unajua yanatoka wapi? Huku huku kwenye media. Wanakamia hao. Wakicheza na hawa, kwa mfano mechi imetoka kushinda dhidi ya Yanga au kutoa sare, ikaenda ikafungwa na Pamba, umeona? Wameikamia Yanga, wameenda kutoa sare.
Walitumia nguvu nyingi.
Sasa wewe mbona hiyo Yanga yenyewe inamfunga Simba inaenda kupigwa na Tabora? Mbona hawasemi imekamia Simba? Kwa watu wabadilike, umeelewa? Kuna notions fulani zinajengwa, timu ndogo pia zinahitaji, kwa sababu hata mchezaji, unajua hata we mwandishi, habari kubwa zinazouza ni Simba na Yanga. Ina maana hizi habari utazipa sana kipaumbele. Ukianza kutengeneza channel ya Pamba hautopata wafuasi. Ndivyo hizi timu zinavyoziona Simba na Yanga, kwamba nikicheza na Simba au Yanga nikiperform, media zote zinakuwa ile mechi zimeiwekea attention kwamba mimi nitaonekana. Kwa hiyo lazima ni perform vile vile. Na ndio maana hata unaona Wilson Nangu baada ya performance yake ya jana ameongelewa, umeelewa? Man of the match wamekuwa wengi ligi kuu toka inaanzishwa. Lakini umeona man of the match yake ilivyoteka hisia za watu wengi. Amezungumzwa kwa sababu ya ile performance ambayo ameionyesha, na hao hao amewaonyesha performance kubwa, tunaambiwa wamecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo sasa sielewi watu wanataka wafanye nini. Kwa hiyo ndio tunarudi kule kule kwamba kuna hoja zinatolewa ambazo IQ ya kimpira inagoma. Umeelewa? Yeah.
Tuzungumzie hiyo mechi kidogo ya Young Africans na JKT. Kwa upande wako unasema kwamba JKT walikuwa bora wakawafanya Yanga wacheze hovyo. Kwa namna ambavyo ulitazama performance ya Yanga na mchezaji mmoja mmoja, uliona walikuwa katika ubora wao ule ambao huwa wanakuwa nao mara kwa mara.
Mimi siwezi nikasema JKT walikuwa bora sana au Yanga walikuwa wabovu. Ila nachoweza kusema ni kwamba yale matokeo yana deserve. Yaani sare ya bila mabao ina deserve kutokana na jinsi ambavyo mpira umechezwa, kwa sababu JKT ukitoa jinsi ambavyo walikuwa wanalinda, wanavyokwenda mbele walikuwa huoni hatari yoyote ambayo wanaweza wakaifanya. Umeelewa? Mpira unafika eneo la kiungo, zinapigwa pasi mbili, pasi zimepotea. Mtu anafanya attempt hapa na Mbagala. Sasa watafunga vipi goli? Lakini performance yao nzuri wameionyesha kwenye kulinda. Manake walikuwa hawaruhusu Yanga wakokote mpira zaidi ya mara mbili. Mchezaji akikokota mpira mara ya kwanza, mara ya pili mtu kafika mguuni anaondoka na mpira. Manake walikuwa na discipline ya kuhakikisha Yanga hawapati nafasi. Hilo wamelifanya vizuri, manake wameshindwa kufunga goli, lakini wamezuia vizuri kwamba Yanga wameshindwa kupata bao, si ndio? Hiyo wamecheza vizuri. Lakini hata Yanga walikuwa wana uhuru wa kufanya build up wanavyotaka, wanaanzisha mpira, wanapiga pasi 1 2 3, wanafika mpaka eneo la mwisho. Lakini wanapofika eneo la mwisho, either wanakosa maarifa, ubunifu ambao unahitajika kuifungua wale JKT, au wanakuwa marked haraka na kulazimishwa ile kutokuwa na ubora wao kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kwa hivyo hii ikapelekea mechi timu zote mbili kunufaika na walichokipanda. Hii imeshambulia lakini imeshindwa kupata goli kwa sababu ya changamoto nilizozielezea. Hii ilikuwa inazuia zaidi, lakini inapoenda kwenye eneo la ushambuliaji inaboronga. Kwa hiyo Mechi ikaisha bila bila. Kwa hiyo kila mtu amepata alichostahili. Kuwa bora kwenye mchezo manake nini? Kuwa bora kwenye mchezo ni kuwa na mchezo mzuri kwenye maeneo yote mawili. Offensively manake ukiwa unashambulia uwe kwenye ubora, na defensively ukiwa unalinda uwe bora. Ukikosa moja katika haya bado unahesabika wewe umekuwa na average performance. Kwa hiyo timu zote jana zilikuwa na average performance. Ila kitendo cha kuwadharau JKT kwa kusema kwamba Yanga walicheza sijui chini ya kiwango sijui hivi na hivi, hicho ndo kitu ambacho mimi kimenikwaza, kwa sababu kwa nini muidharau JKT ambayo imefanya kazi kubwa kuizuia Yanga? Kwa sababu wangecheza wasingejitoa mechi Yanga wangeshinda kwa sababu walitengeneza nafasi. Yeah.
Kwa kifupi tuzungumzie mbio za ubingwa, namna ambavyo unaziona itakuwa ni mbio za ubingwa za aina gani, kwa namna ambavyo timu zinapambana. Kwanza tukiangalia zile timu za juu, lakini hizi timu za chini.
Unajua kwenye mbio za ubingwa mimi nilichokigundua haraka haraka, ubingwa ni kama, yani ni kama ubingwa unamtaka Simba kuliko Simba anavyotaka ubingwa. Na nitakupa sababu. Wajua mwanzoni kwenye mzunguko wa kwanza kuna kipindi Yanga waliongoza ligi kwa alama 5. Umeelewa? Simba walikuwa wamezidiwa alama 5 na Yanga, kitu ambacho ni very rare kutokea, alafu eti baadaye Simba aje akae juu. Ni kitu ambacho very rare kutokea. Lakini msimu huu kimetokea. Si umeelewa? Na Yanga wakapata tena nafasi ya kuongoza kwa mara nyingine kwa alama 1. Alafu haijadumu, wamekuja wametoa sare. Ina maana Simba wakishinda wanakaa juu. Maana yake ni kwamba ubingwa unawang'ang'ania Simba kuliko Simba wanavyoung'ang'ania ubingwa. Kwa sababu Simba ingekuwa anataka kung'ang'ania ubingwa angehakikisha kwanza anashinda mechi zake zote. Umeelewa? Hata akija kutoa sare na Yanga, wakifungwa na Yanga poa, lakini hizi mechi zingine sijui anacheza na Dodoma sijui nani anawafunga then maana ingesema Simba nao wana ubingwa ule wanautaka sana. Lakini sasa kuna muda wanaangusha alama, alafu Yanga naye anakuja anaangusha. Kwa hiyo ubingwa ni kama unamtaka, yani unamtaka Simba, unamvuta kabisa njoo. Ubingwa unamvuta Simba njoo. Simba naye anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Lakini naamini kuna kitu Simba wamejifunza. Naamini kuna kitu Simba wamejifunza na naipa nafasi kubwa msimu huu kuweza kutoa ubingwa. Nafasi ya pili nitampa